Leo Septemba 2 mwaka 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa na kuhamishwa vituo vya kazi ni kama ifuatavyo. Rais Samia amemteua Luteni Kanali Frederick Faustini Komba kuwa mkuu wa wilaya ya Rufiji. Amemteua Bwana Mohamed Musa Mtulia kuwa mkuu wa wilaya ya Uyui, na kabla ya uteuzi huu Bwana Mtakukwaku alikuwa katibu tawala wilaya ya Kwimba. Amemteua Olivanus Paul Thomas kuwa mkuu wa wilaya Ludewa. Kabla ya uteuzi huu Bwana Thomas alikuwa katibu tawala wilaya ya Mafia. Katika uhamisho, Rais Samia amemhamisha Halima Habibu Okashi kutoka wilaya Bagamoyo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Chemba. Gerard Mongela amehamishwa kutoka wilaya ya Chemba kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Dr. Rashid Mohamed Chuachua amehamishwa kutoka wilaya ya Kaliua kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma. Salum Hamis Abdalla amehamishwa kutoka wilaya ya Kigoma kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Longido. Shaibu Isa Ndemanga amehamishwa kutoka wilaya ya Lindi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Victoria Charles Mwanziva amehamishwa kutoka wilaya ya Ludewa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Lindi. Abdalla Musa Mwaipaya amehamishwa kutoka wilaya ya Mwanga kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara. Mwana Hamisi Athumani Mukunda amehamishwa kutoka wilaya ya Mtwara kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Mwanga. Emmanuel Kaganda amehamishwa kutoka wilaya ya Arumeru kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Babati. Lazaro Jacob Twenge amehamishwa kutoka wilaya ya Babati kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Amiri Mohamed Mkalipa amehamishwa kutoka wilaya ya Hai kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Dr. Halfan Boniface Haule amehamishwa kutoka wilaya ya Musoma kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Rorya. Juma Isa Chikoka amehamishwa kutoka wilaya ya Rorya kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Musoma. Zakaria Mwansasu amehamishwa kutoka wilaya ya Uyui kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Kwa upande wa uteuzi wa makatibu tawala wa wilaya, Bwana Muhamed Juma Ngasinda amekuwa katibu tawala wa wilaya ya Kwimba na Bwana Shaban Shaban Hamimu ameteuliwa kuwa katibu tawala wilaya Mafia. Uhamisho wa makatibu tawala umeorodheshwa na Warda Abdalla amehamishwa kutoka wilaya ya Iramba kwenda kuwa katibu tawala wilaya ya Kinondoni. Stella Edward Msofe amehamishwa kutoka wilaya ya Kinondoni kwenda kuwa katibu tawala ya wilaya ya Iramba. Uhamisho wa wakurugenzi watendaji. Uhamisho wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri Hanan Muhamed Bafagash amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilwa kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti. Hemedi Saidi Magaro amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kibiti kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Na kwa pande wa uteuzi wa wakuu wa taasisi, mwenyekiti wa bodi Bwana Miki Kiliba ameteuliwa kuwa katibu wa sekretariati ya ajira katika utumishi wa umma. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kiliba alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Makrite Daniel Mbondo ameteuliwa kuwa posta master mkuu wa shirika la Tanzania Posta Tanzania. Eliudi Betri Sanga ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mifuko wa bima ya afya NHIF. Taarifa ya kaimu mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu imeletwa kwenu na sisi Mimi Online TV tunakuletea mubashara. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.